Neno lako likisemewa katika mikro ya mwanadamu tuko naye hapa, na kwa hiyo tunaomba mbariki, na wewe ndio ufungue kinywa chake ujiongelee mwenyewe, ili nasi tuweze kusikia, sio sisi wenyewe, pia na wenyewe uko mbali na sisi, nchi za mbalimbali, wote wataenda kusikia neno hili na liwafariji na liwawezeshe kuweza kushika hatua ya kutembea mbele na kufika kule kwenye Injili inatuelekeza.
Kabisa.
Kwa hiyo nasema asante katika jina lako Yesu, nikiomba hivyo tunaamini, amen.
Amen. Karibu, karibu kwa nini?
Asante. Yesu ni taa, ni mwangaza.
Mm.
Bila kukawia tunaenda kusoma katika kitabu cha Waroma, Injili ya Paulo kwa Waroma sura yake ya 13 na vesi ya 8. Hapa ni mashauri ya Paulo kwa watu wa Roma, na aliituma wakati alikuwa Korinto. Aliwaonya kwa mambo mengi, ila siku ya leo tutasema juu ya kupendana kwa wandugu kindugu. Waroma 13 vesi ya 8 hadi 10. Kupendana kindugu ndio kichwa cha neno. Msiwe na deni kwa mtu yeyote isipokuwa tu deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi: usizini, usiue, usitamani na nyingine zote zimo katika amri hii moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendee vibaya. Basi upendo ni utimilifu wa sheria. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili Paulo aliona ya kwamba watu wa Korinto wa Roma walitaka kuchanganyikiwa. Hapa akaonyesha ya kwamba hakuna nyingine neno ambalo wanaweza kuwa nalo isipokuwa upendo. Nyuma ya upendo, kinyume ya upendo ni chuki, uuaji, fitina, mambo kadha wa kadha. Lakini akisema hivi, tusiwe na deni na mtu yeyote isipokuwa upendo. Upendo ni utimilifu wa sheria, yaani utimilifu inatimiza sheria zote. Na sheria ziliwekwa kwa mwanadamu kwa kumlinda, kwa kumkinga, kwa kumuokoa, kwa kumsaidia katika safari ya kwenda mbingu. Sababu sheria ilipofika, Mungu alipompatia Musa sheria za watu wana wa Israeli, jinsi watakavyoenenda na jinsi watakavyotembea katika amri 10 za Mungu, hazikuwa juu ya Mungu, zilikuwa juu ya mwanadamu kusudi zimwepushe na ghadhabu na hatia. Hata katika nchi kuna sheria. Ukivunja moja ya sheria ya nchi unapata madhara, unafungwa, unaweza kukatiwa miaka, unaweza kukatiwa pesa na mambo kadha kwa kadha, sababu umevunja sheria. Na sasa sheria ya Mungu, mtu ambaye anapenda mwingine hawezi kumfanyia kibaya. Na kile kibaya ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya mwingine, unamletea huzuni moyoni na unamuua moyoni. Na neno la Mungu linasema tusiue. Wakati unaua mtu kwa moyo, hata kama haukukamata kisu, unamchinja moyoni, ule tayari umekwisha kumuua, na mbingu zinaandika kama umemuua, sababu ile roho inakufa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen, amen.
Sheria ambazo Mungu anataka tuwe na upendo sisi kwa sisi, mtu ampende mwingine. Hakuna ingine deni tunaweza kuwa nayo na mtu mwingine, ni upendo. Upendo ni kushauriana, kupeana vitu, kusaidiana mkitu kila ambacho kitu naona kinakuwa kibaya kwa mwingine, ni kumnyorosha, kumuonyesha hii haiko nzuri, sababu tuko katika safari ya kwenda mbingu. Anayempenda jirani yake, anayempenda ndugu yake, anayempenda baba yake, anayempenda mama yake, anayempenda dada na kaka, anayempenda mtoto wake, sherti amuongoze katika sheria za Mungu. Na sheria ambayo kitu ambacho kinafunga sheria zote ni upendo. Sababu mtu anayekuwa na upendo hawezi kumuua mwingine. Anajua kama huyu ni mwanadamu sawa mimi, siwezi kumwaga damu. Lakini tuna adui, na huyu adui hapendi upendo wa ndugu udumu.
Haupende watu wapendane, watu wanabaguana. Nani shetani akipata tu mlango kwa mtu mmoja, na ule mmoja akiweka mwingine na mwingine na mwingine, pale ndipo vita inaingia katika nchi. Na kama leo tunakosa amani katika dunia, ni sababu adui shetani aliona watu wakipendana katika dunia, ule upendo wa dhati, ule upendo wa kweli kweli, amani itaingia. Na ndiyo maana alileta vita. Alianza kwa watoto wa baba yetu Adamu. Alileta vita, chuki ikaingia, watu wakaanza kuuana, na leo watu wanaendelea kuuana. Anayempenda jirani yake hawezi kutamani mke wake, hawezi kutamani mume wake, hawezi kuzini na mtoto wa mwingine, hawezi kufanya hiki. Ataona kama huyu mtoto ni mtoto wangu. Lakini tuangalie kwenye dunia inatubeba leo. Utakutana mtu alishakuwa mkubwa, lakini anapenda kuzini na mtoto mdogo wa miaka 1 miezi fulani. Tuko tunawaona wale wanavunja sheria na wanafungwa, sababu upendo umekwisha. Upendo wakati unaisha, hata kazini watu wanachongeana, sababu hakuna upendo. Pahali mwingine aonyeshe mwingine jinsi ya kutumika, pahali amuongoze na kumuonyesha hivi ndio anafanya kazi hii, anaenda kumchongea kwa bosi, aseme huyu hajue kutumika, kusudi mwingine afukuzwe kazini, yeye aendelee. Ile haiko mzuri. Neno la Mungu linatuambia tusiwe na deni ya mtu, ni upendo tu. Wakati tunapendana, tunashauriana, tunaongozana katika safari ya kwenda mbingu. Wale ambao hawana upendo hawawezi kuongozana, wana ugomvi, na katika ile ugomvi inaleta matengano, na katika ile matengano ina